Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kibiblia kazi tatu za wanaume kwenye ndoa, kazi tatu za mwanaume kwenye familia au kwenye ndoa. Kabla ya kuziangalia hizo kazi tatu, nataka nisome haya maandiko. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Lakini ukisoma Petro wa kwanza 3:7 anakwambiaje? Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, ili maombi yenu yasizuiliwe. Lakini ukisoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6 anakwambiaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, bali uketi barazani pa wenye mizaa. Lakini pia Waefeso 5:25 anakwambiaje kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 16:13 anakwambia kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kama wanaume, iweni hodari. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha nini? Kwamba lazima tuwe tunajua kwamba bila shaka lazima tufahamu ni nini kazi za mwanaume. Nataka nikusomee na hii ya mwisho. Ukisoma Waefeso 5:23 anakuambiaje? Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo hizi kazi tatu ni za mwanaume. Kama ni mwanaume unanisikiliza au ni mke wake, hakikisha mume wako anatimiza hizi kazi tatu kwenye mahusiano ya ndoa, kama anahitaji kumwona Bwana na imani yake isizuilike. Cha kwanza, lazima awe ni kiongozi wa kiroho na mlinzi kwa familia. Lazima awe tayari kushirikisha familia yake katika kumtafuta Mungu. Wanaume wengi sana tumekuwa wazembe, tunajikuta wanawake ndo chachu pekee na namba moja. Sasa hicho kitu hakitusaidia. Mwanaume asiposimama kiroho, familia haitoweza kwenda popote. Lakini cha pili, mwanaume lazima ahudumie familia kiuchumi, kimahitaji, hakikishe watoto na familia yake inakaa vizuri. Lakini cha tatu, lazima aoneshe upendo, aoneshe heshima na aoneshe kuwasaidia wanafamilia wote, watoto na wake, au mtoto na mke, au watoto na mke. Hapa lazima iwepo nini? Uwepo upendo, heshima na kutojizuilia, yani tuseme usiwepo ubinafsi. Wanaume wengi sana sasa hivi kwenye mahusiano mengi ni wabinafsi kuliko kawaida. Ni watu ambao wanawatesa wanawake, wanawakimbia wanawake, hawawahudumii wanawake. Wanawake sasa hivi ndio wamebeba jukumu kama ni ndo mama ndo baba kwenye mahusiano. Sasa maisha ya hivyo ni mabaya sana, yatazidi kukuharibu wewe mwanaume, na mwisho wa mwisho unashangaa unakosa thamani hapa duniani. Jitahidi, anza kumtii Kristo, anza kuamini nguvu za Mungu na anza kumtegemea Mungu na kufata kanuni zake. Upendo bila kuwepo kwenye ndoa, ndugu yangu, sahau mafanikio. Ndio maana familia nyingi zinakuwa vizuri, lakini upendo unapopotea, umaskini unaanza kugonga hodi, hali ya maisha inaanza kubadilika na matatizo chungu mzima yanaanza kuingia, kwa sababu mlango wa adui huwa unaingia sehemu ambako hakuna upendo. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya ili maisha yako ya hapa duniani usije ukakosa kupokea kutoka kwa Mungu. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.